Riwaya ya Imam Malik ya hadithi hii Kitab Allahi wa sunnata nabiyihi, ambayo ni hadithi nambari 1718 katika mlango babu nahi anil qawli bil qadar. Sasa ukisoma maelezo ya hashia hapa chini kwenye kinambari moja inasema akhrajahu al-Baihaqi fi sunanil kubra, imetolewa hiyo riwaya katika Baihaqi. Ndio tukasema kwamba haimo katika Sahihi Bukhari wala katika Sahihi Muslim wala katika arbaa sunani, haimo katika sunani Ibn Majah wala sunani ya Tirmidhi au sunani Nasai na sunani za Abi Daud. Hamna riwaya hii, bali inapatikana katika As-Sunan al-Kubra ya Al-Baihaqi. Mausula min hadithi Ibn Abbas, na itapatikana hadithi ya Ibn Abbas vile vile. Qala Ibn Abdul Barr, anasema Ibn Abdul Barr, maelezo haya ni muhimu kuyasoma katika kitabu chake cha At-Tamhid juzuu ya 24 ukurasa wa 333. Hadha mahfudhun ma'rufun mashhurun 'anin nabii. Asema hadithi hii kitab Allahi wa sunnati ni mahfudhun ma'rufu, ni maarufu na mashuhuri, mashuhuri kutoka kwa Mtume, inda ahli ilm, lakini kwa watu wenye elimu. Hajazungumza habari ya sanadi yake wala chochote, kwa kujua kwamba sanadi yake si sahihi. Ibn Abdul Barr anasema mashhuru inda ahli ilm shuhratan, umaarufu ambao yakadu yastaghni biha anil isnad, yani imejitosheleza na kuhitajia sanadi. Je, mnasema kwamba ingekuwa si sanadi angesema kila mtu mwenye kutaka kusema angesema anayotaka kusema. Sasa huyu bwana asema hadithi ni mashuhuru, ni maarufu, hata haihitaji sanadi. Ya salam, kwa kujua kwamba sanadi yake sio sahihi. Kwa hivyo tutathibitisha katika darasa hii kwamba sanadi ya hadithi taraktu fikum amrain kitab Allahi wa sunnata nabiyihi au wa sunnati, zote hizo si sahihi.